Jambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Na kwa ruhusa yake Loba Tete, naja tena mbele zenu wapendwa, na kipindi hiki ambacho mnakiona hewani, kipindi ambacho tayari kimeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Mada yenyewe inahusu nambari ya siri ya Biblia na ya Zaburi 23, ambapo ni inaongelewa ndani bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo ndugu zangu, popote pale mlipo, sehemu yoyote ile mnaosikiliza ujumbe huu, ni ujumbe ambao ni wa muhimu sana, ni ujumbe ambao unapatia nguvu, uweza zaidi sana katika kutembea katika kweli hii ambayo tumeipata kutoka kwa mzaliwa wa pili, kutoka kwa Kiluba Tete. Sio kutoka kwa Kiluba Tete, maana Luba hana nafasi yoyote ile, lakini ambaye amedhihirishwa katika kipindi hichi chetu sisi. Ndio maana leo tutaenda katika andiko moja ambalo watu walio wengi wanalijua hilo andiko, na ni andiko ambalo huwa linatumiwa sana katika kipindi cha mazishi. Yaani mtu anapofariki sasa wanataka enda kumzika, ili andiko huwa linatumiwa sana katika kipindi hicho. Hilo andiko hilo ni katika Zaburi ya 23. Ndio maana tutasoma Zaburi ya 23, sura yake ya kwanza, sura yake 23 mstari wa kwanza hadi 6. Tunaanza kwanza kusoma ndani ya Biblia za kisasa. Tusikilize jinsi inavyosema Zaburi ya 23 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Inasema hivi: wimbo wa Daudi. Kwenye tafsiri zingine za Kiswahili hawaanzi na wimbo wa Daudi, wanaanza tu Bwana ndiye mchungaji. Inaanza wimbo wa Daudi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani mwangu, kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Mstari wa 6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hivi ndivyo wameandika ndani ya Biblia za kisasa. Ndio maana nimesema kwamba wanapoenda kuzika mahiti, yani mtu ambaye amefariki, wanapoenda kumzika, mara nyingi huwa wanataja sana sana kabisa andiko hili la Zaburi ya 23. Lakini tatizo ni kwamba ndugu zangu, hao watu wanaotaja hivi hawaelewi kweli kweli hilo andiko linamaanisha kitu gani. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba andiko hili haliongelei watu wote, hapana. Hicho ni kitu cha kwanza. Ndio maana tutaenda ndani ya Biblia, toleo halisi pekee mnalolijua Biblia, ili kwenda kukoboa zaidi sana, tuende kukoboa zaidi sana andiko hilo ambalo tumelisoma katika Biblia za kisasa katika kitabu cha Zaburi sura yake 23 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Inaanza hivi ndani ya Biblia, Zaburi 23 mstari wa kwanza inasema, wimbo wa tondo, neno la Loba ni mchungaji wangu hodari. Hapa kuna mkato wapendwa, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Hapa kwanza wanaanza kwanza kuonyesha usahihi wa maneno. Maana Loba tunajua kweli ni mchungaji, tena mchungaji mwema, bali hapa wanawaambia kwamba ni neno la Loba ni mchungaji hodari. Ndivyo Tondo anavyoanza kuongea, ndivyo anavyoanza kuzungumza. Neno la Loba ni mchungaji wangu hodari, sitapungukiwa na kitu katika uwepo wangu. Hapa mstari wa kwanza umemalizika. Kwa hiyo usahihi huu ni muhimu zaidi sana, kwa sababu huyu anayeongea hapa ni mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu, na tena alikuwa ni mfalme, ambaye mnajua mfalme ndani ya Biblia yenu Daudi alikuwa ni mfalme, alikuwa ni Masihi pia.
Maana alikuwa amepakaliwa mafuta, na mpakaliwa mafuta wa Bwana kwa mujibu wa Biblia ni Masihi pia. Lakini ingawa anaweza kuwa ni Masihi, lakini hawezi kuwa Masihi kama Kudumanemula, hapana. Ni Masihi katika aina nyingine ya umasihi. Kwa hiyo wakati alipokuwa akiongea, yeye alikuwa anajua ni kitu gani anachokiongea, kwa sababu alikuwa amejawa na mundi wa Luba Tete. Sasa labda mtajiuliza kwa nini nimechukua andiko hili kwa siku ya leo. Ni kulingana na utakaso, ndugu zangu. Utakaso namna gani? Maana kabla ya kujua siri ya utakaso, kabla ya kujua namna gani kuabudu, ni vizuri kwanza kujua maneno, kujua masentensi ya misemo, usemi, unaweza kuongea kitu gani kabla ya kuingia kwanza. Haujaenda kuingia katika mambo kama hayo, lazima kwanza ujue kuongea. Yaani ujue vizuri usemi, ujue maneno, utatumia msemo gani ambao unaweza ukatumia kabla ya kwenda kuabudu, kabla ya kujua mambo ya utakaso yako namna gani. Yaani ni hivyo, ni njia ambayo unatakiwa kwanza kupita. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu zangu. Ndio maana tunaweza tukajiuliza sasa maombi ni kitu gani, za kuabudu ni kitu gani? Mnatakiwa kuelewa kwamba ni kama vile mlango. Na ndani ya maandiko Kudumanemula anasema kwamba yeye ni mlango. Na ili ufungue mlango ambao umefungwa kwa mfano na kufuli, unatakiwa uwe na ufunguo ili upate kufungua. Sasa ikiwa hauna ufunguo mzuri, huwezi kufungua mlango ndugu zangu. Ina maana kwamba ikiwa huwezi kufungua mlango, hauwezi kuingia ndani ya nyumba hii. Sasa funguo ni nini hapa? Yaani ni ule usemi, ni maneno unayotumia, ni sentence, ni namna ya kujieleza, namna unavyojieleza, namna unavyoongea, namna unavyoona mambo, namna unavyoelewa mambo. Hivyo ndivyo ilivyo ndugu zangu. Jamaa, tunarudia kusoma Zaburi ya 23 mstari wa kwanza. Ndani ya Biblia inasema, wimbo wa tondo, neno la Loba ni mchungaji wangu hodari, sitapungukiwa na kitu katika uwepo wangu. Lakini katika Biblia za kisasa wanasema wimbo wa Daudi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wanamalizia hapa, sitapungukiwa na kitu. Bali ndani ya Biblia kuna uhalisia, udhibitisho halisi kwamba sitapungukiwa na kitu katika uwepo wangu. Hilo neno katika uwepo wangu ni muhimu, tena muhimu zaidi sana. Maana yake ni kwamba anapenda kumaanisha tondo, hata akiwa katika agizo kuu la vitu hatapungukiwa na kitu chochote. Maana agizo kuu la vitu pia ni sehemu ya uwepo wake, hilo analijua, na ndio maana wakati anapoongea anajua ni nini anachokiongea. Tunatakiwa tuwe sahihi katika maneno tunayoyaongea. Unapoongea neno unajua kwamba hili neno aliongea kwa sababu linamaanisha hivi, sio tu kuongea ongea kwa sababu ni kuongea. No, lazima kila kitu kiwe na nafasi yake. Mstari wa pili ndani ya Biblia, Zaburi 23, hunilaza katika malisho ya majani mabichi takatifu. Hapa kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Kwa nini wanasema hapa takatifu? Kwa nini waseme hapa takatifu? Ikiwa Loba kwa mfano, kama jinsi tunavyosoma, ikiwa Loba ni mchungaji mwema, aza ni mchungaji mwema kwa mujibu wa Biblia za kisasa tuseme, na kwamba ninyi ni kondoo. Sasa ikiwa wewe ni kondoo, anaenda kukulaza katika malisho ya majani mabichi. Nasi tunajua kwamba katika malisho ya majani mabichi, ndugu zangu, kuna wakati kunapatikana mbu, hata nzi wapo, aidha kuna mara kuna uchafu kwa mfano, haya yote yanapatikana. Lakini ikiwa ni Loba kweli kweli, yeye hawezi kuwalaza mahali hapo. Na ndio maana ndani ya mstari huu wa pili wanadhibitisha, wanaweka uhalisia kwamba kijani katika majani mabichi takatifu. Takatifu kwa sababu chochote kisicho takatifu hakitakuja nafasi hiyo, hakitaingia mahali hapo ambapo mmelazwa. Ndio maana yake. Hiki ndio kitu ambacho tunatakiwa kuelewa, usahihi wa maneno, usahihi wa kile unachokiongea, ujue unaongea kitu gani. Huu ni muhimu zaidi sana.
Kwa hiyo Tondo yeye anapoongea anajua ni nini anachokiongea, anajua ni nini anachokiongea, kwa sababu anaongelea zaidi sana uzoefu wake mwenyewe, historia yake mwenyewe, yani anajiongelea yeye mwenyewe. Maana kuna hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, hao wanaojiita kwamba ni manabii, wasio hata na maarifa yoyote, watakuja kuchukua andiko hili kwamba sijui ukitembea kulingana na Loba mfano, yeye atakulaza sijui katika malisho ya majani mabichi. Wakati kipindi hiki huna haja ya kujilaza kwenye malisho ya majani mabichi, hauna haja katika kipindi hiki ambacho tunaishi. Bali unaweza ukajilaza tu juu ya godoro. Amen. Unatulia vizuri godoro lako. Yeah. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba ili upate kuelewa maandiko ni vyema kwanza kujua ni kipindi gani hayo maandiko yameandikwa, katika mazingira yapi hayo maandiko yameandikwa, ili upate kuelewa. Unaona ndugu zangu? Lakini wakati unaposikiliza, unaposoma maandiko, unayachukua katika kipindi hicho hicho chako, utakuwa na ugumu wa kuelewa zaidi sana ufunuo ulio ndani ya maandiko. Lakini bora, ni vizuri, ni muhimu zaidi sana ndugu zangu kutambua na kujua kweli kweli ni katika kipindi gani, yalikuwa ni mazingira yapi, ni kwa nini ameandika hivi katika kipindi hicho alipokuwa. Maana mwenyewe mtu mnajua kwamba Tondo ambaye unaita Daudi alikuwa ni mfalme, na kama yeye ni mfalme, lazima atakuwa na bustani ambazo alizokuwa nazo. Kwa hiyo katika kipindi hicho anaweza kujilaza katika malisho ya majani mabichi ambayo ni takatifu, kwa sababu yeye anajiongelea ni yeye mwenyewe hapa. Ndio maana niliwaambia kwamba wakati wa kuzika mahiti, watu wanapoenda kuzika, hao wanaojiita kwamba ni wachungaji zaidi sana huwa wanachukua hili andiko, wanalichukua na kupenda kufanya kwamba aidha watu wapate kuamini kwamba andiko hilo linawahusu hao watu, lakini sivyo, sio hivyo ndugu zangu, hapo wamewadanganya. Kwa hiyo wote wanaokuja kutaja andiko hili kulingana sijui na mazishi, kwa sababu mtu amekufa, acha tumsomee hili, hao wote wako katika uongo mtupu ndugu zangu. Hawaelewi maana, sijui tuseme kwamba walielewa vibaya andiko hilo. Na mstari wa 3 ndani ya Biblia za kisasa, Zaburi 23 mstari wake wa 3 inasema kwamba hunihuisha nafsi yangu. Kuhuisha ni kufanya tena kuishi, yani kufanya kitu kipate kuishi tena, ndio kuhuisha. Ina maana mwili wake kwa mujibu wa mstari huu haukuhuishwa, roho yake Daudi haikuhuishwa, bali ni nafsi yake tu iliyouishwa. Amoni kwamba hakuna usahihi zaidi sana wa maneno ya hakuna usahihi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sisi tunajua kwamba mtu anaishi katika vipimo vitatu: kipimo cha roho, kipimo cha nafsi na kipimo cha mwili. Na katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 wanakuambia kwamba Loba kupitia uwezo wake akaumba mwili wa nyama, yani mwili huu, ndipo sasa akadhihirisha roho, naye mtu akawa nafsi hai. Ndivyo maandiko yanavyosema. Maana yake aliuisha kiumbe chote kikamilifu, namna kinavyoishi katika vipimo vitatu ndivyo alivyofanya. Sasa yeye Tondo alielewa jambo hilo, alielewa uhalisia wa mambo kama hayo. Ndio maana mstari wake wa 3 ndani ya Biblia inasema, aidha unasema, huniuisha roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, ananiongoza katika njia za haki kwa sababu ya jina kuu la Loba. Walio wengi huenda watafikiri kwamba anaongea tu ili apate kuongea tu. Walio wengi wanaposikiliza, wanaposoma, wanaona kwamba labda Tondo yuko katika kuongea tu kwa sababu anaongea. No, hapana ndugu zangu.
Lakini anapotumia misemo hii, aidha sentensi hizi, yani tayari alikuwa ameshafungua mlango katika kipimo kinachoelekea ndani ya agizo kuu la vita. Tayari kwa haya maneno tu kidogo ambayo ameongea hapa. Na mnatakiwa kuelewa, wakati alipokuwa akiomba, pembeni yake kulikuwa roho nyingi za kutosha ambazo zipo. Hilo nalo mnatakiwa kulielewa. Na mstari wa 4 ndani ya Biblia za kisasa, yani Zaburi 23 mstari wake wa 4 nasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Hapa kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato. Ndio maana nasema kwamba watu walio wengi huwa wanasoma andiko hili, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Walio wengi wanasoma, hao wachungaji wanaojiita wachungaji wa uongo, hao manabii wa uongo, watasema kwamba angalia, tazama, utakapotembea, utakapoingia katika bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa mabaya, maana sijui loba ni gongo na fimbo yako. Ndivyo wanaweza wakasema, wanaambia watu hivyo wale ambao wanawafunza, lakini huu ni uongo mtupu, sivyo? Kwa hiyo ni vema, ni vizuri, ni muhimu zaidi sana ndugu zangu kujua ni nani anayeongelea haya mambo tunayoyasoma, ni nani anayeongea. Ni vema zaidi sana kujua. Ndio maana ndani ya Biblia mstari wa 4 inasema, kuhusiana na hadhi yangu kama mfalme mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu. Yaani kuna mkato hapa. Kwanza kuna uhalisia, kuna usahihi, kuna udhibitisho. Maana yeye Tondo anayeongea hapa alijua wazifa aliyokuwa nao, alijua umuhimu wake, alijua yeye ni nani. Na ndio maana ataenda kutufafanulia zaidi sana, ataenda kutupatia siri za hili iliyo nyuma, iliyokuwa imefichika, atatuambia. Ndio maana anaanza kusema kuhusiana na hadhi yangu kama mfalme mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu, sitapita. Sitapita katika bonde la giza la njia ya ajabu ya uvuli wa mauti. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Lakini ndani ya Biblia za kisasa wanasema nijapopita kati ya bonde, nijapopita kati ya bonde. Lakini yeye Tondo anasema kulingana na hadhi aliyo nayo yeye, anajua yeye, ana uhakika, ana udhibitisho wa kutosha zaidi kwamba hatapita pale, ataenda katika njia hii, kwa sababu hiyo njia ya uvuli wa mauti inaenda moja kwa moja hadi chumba cha wafu. Sasa yeye anasema kwamba hawezi akaenda sehemu hii. Kwa hiyo anajua ni nini anachokiongea kutokana na wazifa aliyokuwa nao, kutokana na namna alivyokuwa akitembea katika kweli hii, anajua. Na ndio maana wakati anaposema kwamba, aidha wanaposema kwamba hiyo ni njia ambayo inaelekea zaidi sana hadi kwenye chumba cha wafu. Ne. Wafu, unaposoma katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 6 nafikiri mstari wa 5 inasema kwamba katika chumba cha wafu, hiyo sehemu ambapo wengine wanaita kuzimu, hakuna kumbukumbu yoyote, hakuna atakaye kukumbuka wewe, ambaye ndani ya Biblia Mungu hakuna ambaye anaweza kukutukuza. Nasi tunajua kwamba Luba si Mungu wa wafu, bali ni wa wale walio hai. Hivyo Tondo alijua kwamba yeye hawezi kupita katika njia hiyo ya kifo, hapana, maana alikuwa amewekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalum. Nafsi yake ilikuwa iko hai, alikuwa ni hai. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba hiyo njia yeye hawezi akapitia hii, hapa hawezi akapita hiyo sehemu. Naendelea kusoma, sitapita katika bonde la giza la njia ya ajabu ya uvuli wa mauti. Lakini hapa kuna lakini, hapa kuna lakini. Lakini iko namna gani ndugu zangu? Lakini iko namna gani? Kwa hiyo hao waliokuja kukopi maandiko, Yetu ya asili. Ni hapa walioanzia kuandika sasa katika mstari huu wa 4 ndani ya Biblia mlizo nazo. Hapa ndipo walipoanza kuandika. Sasa wakaacha mambo yote ambayo Tondo aliyoanza kuyaongea kwamba yeye hawezi akapita sehemu hiyo, hatapita katika njia hiyo. Wao hawakuandika hilo, wakaliacha. Sasa wakaanza kuongea sasa kile ambacho wameendelea kuongea, ambapo wakasema lakini hata nikipita si peke yangu, bali nikisindikizwa na Roho katika uvuli wa mauti, sitaogopa demon wenye cheo cha juu wanaovizia kivulini. Hapa kuna mkato, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo huu ni uhalisia wa maneno, huu ni uhalisia wa maandiko, ndugu zangu. Ndio maana tunasoma kwanza ndani ya Biblia za kisasa inasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ndivyo inavyosema, ndivyo Biblia inavyosema mlio nayo ya kisasa. Sasa tutaenda kueleza kwanza mstari huu ndani ya Biblia za kisasa, na mtakuja kuona kwamba kuna mkanganyiko wa uelewa, tuseme. Kwa nini? Kwa mujibu wa wote wanaojiita kwamba ni wachungaji, mabishop, prophet na manabii, wanawaambia kwamba andiko hili la nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya ni wakati mtu anapokufa. Sasa wakati unapokufa, sasa unaelekea kwenye chumba cha wafu, yani kuzimu katika tafsiri zingine. Ndio kipindi hichi hii tunasoma hapa, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, nijapopita. Wakati wanaposema nijapopita, ukweli unapenda kutuelewesha kwamba bonde la uvuli wa mauti ni wakati mtu ameshakufa, si ndio? Sasa mnionyeshe andiko lolote lile ndani ya Biblia ambapo Daudi alikufa tena akarudi, akafa tena akarudi, ili apite kati ya bonde la uvuli wa mauti. Maana ili upite, maana yake lazima utatembea, unatembea. Kwa hiyo amuone kwamba wametafsiri vibaya andiko hili, wapendwa. Sijui kama mnaliona hili, sijui kama mnaliona hili, lakini mtawasikia wengine wataanza kujitetea wakisema kwamba uvuli wa mauti ni wakati wa mapambano yake Daudi, alikuwa akipita katika matatizo, katika majaribu, sasa anaokolewa. Ndivyo wengine watakavyosema. Na ikiwa ni hivyo basi, kwa nini hili andiko wanalisoma wakati wa mazishi, wakati mtu anapokufa? Kwa nini wanasoma andiko hili? Hamuoni kwamba hayaendani hata kidogo, ndugu zangu? Hili ndio swali ambalo tunaulizwa. Kwa hiyo uhalisia ni muhimu sana hata katika maombi, ndugu zangu. Hata wakati unapokuwa katika maombi lazima kuwepo na uhalisia. Maana hata maandiko yanasema bila utakaso hakuna atakayemwona Bwana. Biblia inasema hivi. Bila uhalisia wa mambo yoyote yale hamwezi mkaingia katika utakaso. Haiwezekani. Na ndani ya Biblia wanawaambia kwamba katika bonde hilo la uvuli wa mauti kuna demoni zinazojificha. Tunaendelea kusoma, lakini hata nikipita si peke yangu. Ikitokea kwamba apite, ndivyo anavyosema, ni hatakuwa mwenyewe, hatakuwa peke yake, hapana, bali nikisindikizwa na Roho katika uvuli wa mauti, hiyo sehemu. Kwa hiyo Tondo yeye anajua kwamba ukienda katika njia hiyo, huwezi kwenda mwenyewe, huwezi kwenda peke yako mwenyewe, haiwezekani. Na pia anajua kwamba katika sehemu hiyo kuna roho za agizo kuu la vitu zilizo sehemu hiyo, anajua hivyo. Kwa hiyo siri hapa ni kitu gani, ndugu zangu? Ni kwamba katika uumbaji wote, katika yale mambo yote yanayoonekana na katika mambo yale yote yasiyoonekana, roho za agizo kuu la vitu zipo katika sehemu hii. Wanaposema ufalme wa shetani, najua wena nitakayoongea yatawaumiza hizo katuni za kiroho.
Hata katika ufalme wa shetani, shetani mwenyewe anawoga katika ufalme wake. Mudima Bobe anawoga katika ufalme wake mwenyewe, anawoga. Shetani anaogopa katika ufalme wake mwenyewe. Shetani anaogopa. Anaogopa nini? Anaogopa kwa sababu wanamtazama, wanamwangalia. Na ni akina nani wanaomtazama? Ni nani wanaomwangalia? Wanaomtazama ni roho za agizo kuu la vitu ndizo zinazomwangalia. Kwa hiyo hana amani, hana raha, hatulii, kwa sababu yani viumbe vya agizo, yani roho za agizo kuu la vitu zipo sehemu zote. Ndio maana nyinyi mnaosema kwamba, wengine wanaosema kwamba sijui shetani ni adui wa Mungu, huyo aliyewaambia kwamba shetani ni adui wa Mungu ni nani? Ama labda Mungu wenu anayelala anayeamuka, ya inawezekana, lakini muumba Loba atakuwa na adui namna gani? Ni vitu ambavyo haviwezi vikaingia. Shetani mahali alipo muda huu, ni nani alimpatia hiyo sehemu? Sasa ni nani anayemweka hapo kwamba atulie kwanza? Na kwa namna nyingine, katika ukweli mwingine, katika ufahamu mwingine, shetani hayupo. Katika ufahamu mwingine katika ufahamu mwingine shetani hayupo, ameshahukumiwa kila kitu, kila kitu kimeshamalizika katika ufahamu mwingine wa roho za agizo kuu la vitu. Lakini katika ufahamu wetu sisi bado tunaishi, bado tunaongea, lakini hayo tunayoyafanya hata siku ya leo, kila kitu kimeshapita. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ikiwa roho za agizo kuu la vitu ziko sehemu zote, sehemu zote, na wanawaambia kwamba Loba si Loba wa wafu, maana yake si Mungu wa wale walio katika chumba cha wafu. Sasa kwa nini mmoja kati ya mababu zetu, unaweza mkaangalia ndani ya Biblia, anasema kwamba hata nikienda kuzimu, yani kwenye chumba hicho cha wafu, utaenda kunitafuta huko huko, utaenda kunichukua huko. Maana yake ni kitu gani? Maana yake uwepo wa roho za agizo kuu la vitu upo mahali hapo, yaani popote pale uwepo wa agizo kuu la vitu upo. Ndio maana Tondo yeye mwenyewe alielewa hilo, ndio maana akasema kwamba lakini hata nikipita pale sitaenda mwenyewe, maana roho wako pale wapo pamoja nami, sitaenda mwenyewe. Tondo alijua kitu kama hicho, alikielewa vizuri. Kwa hiyo anaendelea kusema sitaogopa demoni wenye cheo cha juu wanaovizia kivulini, kwa maana neno la Loba liko pamoja nami. Udhihirisho wa dereva, yani njo gongo, na mlinzi, yani fimbo, kutoka nje ya uwepo usiokuwepo, unanihakikishia. Yaani wanaposema ndani ya Biblia zenu sijui gongo lako na fimbo lako. Kwa nini gongo lako na fimbo yako ni vitu viwili? Oh, mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Sijui kama mtaelewa namna gani. Gongo lako, yaani hapa ndani ya Biblia ni dereva anayeongoza, ndio maana ya gongo, na mlinzi ndio fimbo. Mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili, kutoka nje ya uwepo sio kuwepo, unanihakikishia. Mstari wa 5 ndani ya Biblia za kisasa inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hivi kuna uhusiano gani kati ya njia ya uvuli wa mauti kama tulivyosoma na kuandaa meza mbele ya watesi wake? Kuna uhusiano upi? Yaani wamepanga hiyo meza kwa sababu wakule chakula, hizi kwa namna gani? Meza hiyo inawakilisha kitu gani? Ndani ya Biblia mstari wa 5 inasema, uniwekea meza kiroho mbele ya watesi wangu, ananipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Kwa hiyo Tondo ni mfalme, ndugu zangu, unatakiwa kuelewa hivi. Hapa wanatayarisha meza. Ndio maana nasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Ni kwa ajili ya watesi wake wapate kutambua kwamba Tondo ni mfalme wa kweli. Ndio maana kuna meza. Sasa juu ya meza kunawekwa kitu gani? Nyote mnaweza mkajibu. Mbele ya watesi wake, tena mbele za adui zake, kila kitu kimewekwa hapo tayari.
ili wapate kutambua kwamba Tomba ni mfalme wa kweli ambaye ameanzishwa, ambaye amewekwa wakfu, tofauti na jinsi wanavyofikiri wenyewe. Mstari wa 6, Biblia, ndiyo furaha na neema vitafuatana nami siku zote za maisha yangu, na nitakuwa milele katika udhihirisho wa neema ya Loba. Hii ndio Zaburi ndani ya Biblia sura yake 23 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Ikiwa nimechukua andiko hili ndugu zangu, ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba yani mzidishe namna yenu ya kuona mambo. Maana unaweza ukaona kitu fulani unaishia hapo, lakini uende mbali zaidi sana kwa kile unachokiona. Yani kuzidisha kuangalia mambo tofauti na jinsi tunavyofikiria, jinsi tunavyoona mambo. Yani tuwe na namna nyingine ya kuelewa mambo ya kiroho, isiasiwe kama jinsi tunavyofikiria sisi. Na mnatakiwa kuelewa kwamba mambo ya kiroho ni kwa ajili ya watu wa kiroho, na mambo ya kiroho yani ni chakula kigumu. Kwa hiyo ili kuelewa mambo ya kiroho unatakiwa kuelewa kwamba namna ya kufikiri, namna ya usemi tulio nao hayana uhusiano wowote na mpango wa kiroho. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu na nalotakiwa kulielewa. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati tunapoomba sote kwa ujumla, maana na mimi nipo ndani, wakati tunapoimba ni vema zaidi sana kufanya angalisho. Angalisho kwa ajili ya nini? Angalisho na maneno tunayoyatumia, angalisho na usemi tunaotumia. Maana tunatakiwa kuwa na usemi wa kiroho wenye ufahamu. Maana yake tunapoongea tunajua ni nini tunachokiongea na kwa nini. Tunatakiwa kujieleza vizuri, kujieleza vema, yani kutafuta maneno ambayo yako sahihi, ambayo yanapaswa, yani maneno ambayo yako vizuri kulingana na hali yetu sisi wenyewe ambao ni watu wa kiroho. Na hilo ndio lengo ndugu zangu. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba yote yanayotendeka duniani yote mnayaona, wengine wanaogopa, wengine sijui itakuwa namna gani. Yote mnayoona katika kipindi hichi, hasa wakati sijui kipindi chochote kile, mambo yote mnayoyaona ndugu zangu duniani, yani ni bure. Ni bure ndugu zangu, bure tena bure bure. Maana vyote tunavyoviona wakati huu vimeshamalizika. Ndio maana nilivyowaambia, yani vimeshaisha. Mambo haya yote yamekwisha. Hata mambo haya kama nilivyosema, jinsi ninavyoongea hapa kuwa hapa, jinsi mnavyoangalia na wewe unapoangalia, yote yameshapita. Ilijulikana, ilionekana kwamba utafanya hivyo, utaongea, kila kitu kimeshapita, mwisho umeshajulikana, watakaokolewa wanajulikana. Hivyo vipo, mnatakiwa kujua hivi. Lakini kwetu ingali bado ni fumbo. Ya, kwetu ni fumbo bado. Lakini mjue kwamba yote haya yameshapita, hayapo tena. Kwa hiyo labda ndugu yangu, najua kwamba labda unatamani kuwaokoa watu walio wengi. Unatamani kueneza neno hili la Luba. Unapenda kwamba familia yako ipate kuokolewa, ipate kutambua ukweli huu, ipate kukubali kweli hii ya Luba iliyoletwa na mzaliwa wa pili. Unatamani hivyo. Unapenda ndugu yako apate kuokolewa, unapenda kaka yako apate kuokolewa, dada, baba, mama, shangazi, bibi, babu. Unapenda, unatamani hao watu wapate kuokolewa. Unapenda mwipwa apate kuokolewa, unapenda jirani yako apate kuokolewa, unapenda mwanao wewe au wa kiume wa kike apate kuokolewa. Kila siku unamwambia kuhusiana na kweli hii, unamwonyesha ukweli jinsi ulivyo, furaha ya kuwa katika kweli hii ya Luba unamwambia, lakini anakataa. Unapata hasira, unaumia, moyo unaumia zaidi sana. Kwa sababu ya nini? Hakubali jinsi unavyomwambia, haoni ukweli huu. Lakini swali ambalo utajiuliza, je, hivi wewe unafikiri kwamba unampenda ndugu yako, unampenda mwipwa wako, unapenda jirani yako, unapenda mwanao, unapenda mama yako, sijui baba yako? Je, unawapenda zaidi sana kuliko Loba? Hili ndio swali ambalo unatakiwa kujiuliza, mpendwa msikilizaji, ndugu yangu uliyokubali kweli hii. Je, unafikiri kwamba unawapenda kuliko jinsi Loba anavyowapenda? Hili ndio swali ambalo unatakiwa kujiuliza. Lakini jibu ni hapana. Huwezi ukampenda kama Loba anavyompenda.
Hilo haliwezekani. Maana ingawa yeye mwenyewe kwanza anakataa, lakini ujue tu kwamba Loba kwa rehema yake anapumua. Huyu mwanao anapumua. Ni kwa ajili Loba ndiye anayefanya hivi. Ndio maana nasema kwamba hata wote wanasema kwamba hey, simkubali Loba, Loba simpendi, siamini Mungu, siamini mambo mengine. Ukose kuamini kwa sababu ya ujinga ulio nao tu. Uwe ufanye dhambi, usifanye dhambi, wewe ni wa Loba. Sijui labda mambo mengine yatasumbua. Useme kwamba upendi Loba, ikiwa unasema kwamba upendi Loba, uache hata kupumua. Utoke katika dunia hii, maana ni Loba aliyetengeneza kila kitu. Usile chakula, maana ni Loba aliyefanya kila kitu. Itakuwa namna gani unakataa neno lake, lakini chakula unaanza kula? Sasa haujui kwamba hicho chakula kimekuja kwa ajili kupitia neno lake. Kila kitu unachokifanya, hata maneno unayoyatumia, uwe uongo ambao unatumia, ni neno la Loba tu, ni maneno ambayo Loba aliumba tu, aliunda, sijui niseme namna gani. Yaani kila kitu unachotumia ni cha Loba tu. Kwa hiyo hauna chochote kile cha kujitetea. Hauwezi ukasema kwamba mimi sikuambii. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unayejua kwamba unatamani kweli kweli ndugu zako, aza ndugu yako, aza mwanao apate kufuata kweli hii. Lakini swali ambayo unaulizwa, je, wewe unafikiri kwamba wewe unampenda mwanao zaidi sana kuliko Loba? Hili ndio swali ambayo unaulizwa. Je, unafikiri kwamba unampenda zaidi sana kuliko Loba? Jibu ni hapana. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kuokoa maisha yako. Okoa maisha yako wewe. Maana unaposikiliza ndani ya maandiko unasema kwamba wokovu ni wa mtu binafsi. Unafikiri inamaanisha kitu gani? Unafikiri inamaanisha kitu gani ndugu yangu? Angalia maisha yako, usiangalie mtu mwingine. Wokovu ni wa mtu binafsi. Maana kila wakati utakuwa unakasirika, kila wakati utarudi nyuma. Utapoteza kweli yako, utapoteza nafasi yako kwa sababu ya mtu mwingine, na hilo halikuwaki hivyo. Unamwambia akikataa, endelea na njia yako tu. Maana unaweza ukazaa mwanao, aizo unabeba mwanao, yani unabeba tumbo, sijui ujauzito wa mwanao miezi 9 tumboni, eh? Alafu unasema ni mwanangu. Unasema ni mwanao. Lakini swali ambalo naweza nikajiuliza, unafikiri kwamba kulikuwa ni mwanao? Unafikiri ni mwanao? Ndio swali ambalo. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kwamba kila kitu ni cha Loba. Hauna chako hapa. Kila kitu ni cha Loba. Upate chakula ule ni Loba. Uwe na njaa ni Loba. Upate pesa ni Loba. Usipate, yani ni Loba. Hichi ndio kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Kwa sababu mwanao kweli unasema ni mwanao. Anaweza kuwa unamfunza, lakini anapokuwa mtu mzima anachukua njia yake mwenyewe, anajiendea. Anatafuta njia yake, anafanya njia yake, anafuata njia yake mwenyewe. Na ndivyo nilivyosema, ufikiri na ujue kwamba sio wewe unayefanya mtoto wako apate kupumua. No, sio wewe. Hiyo pumzi mwanao anayoipumua sio yako. Haya ni mambo ambayo ni muhimu sana kujua. Maana kuna mambo ambayo yanaweza yakasababisha wewe usiendelee kwa sababu ya vitu kama hivi vinakuumiza. Sote tumepitia katika mambo mengi zaidi sana ili kusimama hapa mbele zenu. Nafikiri hatuna historia za ajabu ambazo zipo nyuma. Je, ukisikiliza aweza kuangalia mambo yaliyo pembeni, mambo mengine, unafikiri unaweza ukaendelea? Hauwezi. Lakini jiangalie mwenyewe ni nini unachokipenda. Ukweli huu wewe mwenyewe umeuona, ndio ukweli huu. Lakini huwezi ukamlazimisha mtu mwingine apate kujua kwamba, apate kukubali kwamba huu ndio ukweli nao. Wakati wake ikiwa Loba ataruhusu itafika, lakini ikiwa na haja ya kuambiwa unamwambia, na ikiwa hajaanza kukutusi kwa sababu ya maneno unaweza ukaendelea kumwambia, lakini unaona kwamba anaanza kukasirika kama mwingine, unajiachia yako. Hivi ndivyo ilivyo, ndio ukweli wa Loba. Hauna mambo ya kusukuma watu kukokota, oh wewe kuja huko. No, haikuwa hivyo. No. Loba alimpatia kila mtu hiari ya kuchagua kile anachokipenda. Ni yeye mwenyewe kutafuta kuchagua kile ambacho anakipenda mwenyewe. Lakini ikiwa ngali bado mtoto, ya una uwezo wa kumfunza. Hiyo ni haki yako. Maana usipofanya hivyo, utaulizwa kwa nini hiki? Utaulizwa. Lakini ikiwa umefanya kila kitu, umemaliza na mwanao hakutimiza kama jinsi unavyofanya, hiyo sio kosa lako tena. Wewe umeshafanya jitihada zote ambazo ulijifanya, lakini yeye mwenyewe amechukua njia yake mwenyewe, na hilo halikuhusu tena. Kwa hiyo Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa ndugu zangu, kwamba wakati tunapokuwa na watoto wetu, tunapotamani kwamba wapate kujua kweli, wazazi wetu, tujue kwamba sisi hatuwapendi zaidi kuliko Loba. Hili ndio jambo ambalo ni muhimu, natakiwa kuelewa hivi. Hilo mnatakiwa kulielewa vizuri wapendwa. Na mama anaposema kwamba oh, sijui huyu ni mwanangu, okay, unaweza ukasema kwamba ni mwanao, lakini sio mwanao mwenyewe tu peke yako, hapana, maana kuna mwanaume pia ambaye alishiriki ili upate kumpata huyu mwanao. Kwa hiyo tangu leo ndugu zangu, kuanzia siku ya leo ni vizuri kujifunza kumheshimu Loba kwa heshima anayostahili. Kwa hiyo unapoongea na mwanao mchanga ambaye ni mtoto, hautaanza moja kwa moja kumfokea, sijui sauti ya ajabu nini, kama vile mtu mzima, no. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa kuelewa kwamba hata katika agizo la kuu la vitu ndivyo ilivyo. Wanaongea nasi polepole, maana sisi ni watoto, hivyo na hivyo. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuelewa. Kwa hiyo wakati unapoomba Loba, unatakiwa kutumia usemi wa kiroho. Usisubutu kufikiri kichwani mwako kwamba hata nitumie msemo huu, sijui maneno haya ambayo ni mazuri, kwa sababu nikitumia maneno kama haya, Loba kweli kweli hapo, atanielewa vizuri. No, hiyo ni bure. Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Uwe tu yani kiasilia tu kama jinsi ulivyo tu. Ndio maana Mledi anasema kila wakati, anatuambia kwamba ni vizuri yani kuomba katika roho, yani ni kuongea hisia ulizo nazo unazitoa, ni kuongea. Yani ile hisia iliyo katika ufahamu wako unaitoa, jinsi unavyojihisi unaongea. Usiende kubuni mambo mengine ambayo hayamo ndani ya moyo wako. No. Kile unachojihisi ikiwa ni kulia, umefanya hivi. Yaani kile unachojihisi tu. Ndio maana kuomba sio kukariri. No. Hizo ni incantation. Hiyo ni kuita mambo ya mapepo. No. Kuomba sio kukamata kitu unaenda kufanya hivi. No, haifanyiki hivi. Kuomba ni kuongea. Na unaongea unajua ni nini unachokiongea. Hapana mtu amesha tengeneza njia yake kwamba hivi ndio mtakuwa mnaomba. Nani amekwambia hivi? Nani amekwambia hivi? Hiyo sio kuomba. Kuomba unatoa kile kitu ambacho kiko moyoni ambao tunajihisi. Unaweza ukatokea hali fulani ambayo imekutokea, unajua ni maneno gani ambayo utakayotumia ili kwamba upate kuomba. Unatumia kwa ufahamu ulioupewa, unafanya hivi. Kwa hiyo uwe mtu tu, yani uwe asili, yani kiasili tu kama jinsi ulivyo, usiongeze mambo mengine katika kuomba. No, simple tu, kawaida, tumia maneno yako hivyo tu. Hivyo tu ndio unatakiwa kufanya. Maana sio watu wengine ambao utakuta unasikia mtu anaomba hapo, kwa mujibu wako unasikia wow, ndugu, huyu jamaa anajua kuomba kweli kweli. Alafu unapoambiwa kwamba sijui akimaliza, na unaambiwa kwamba uombe, unaanza kusema mimi siwezi nikaomba, naona huyo jamaa aliomba vizuri na walimpigia makofi. No, mambo sio hivyo. Mambo ya kiroho sio hivyo ndugu zangu. Mambo ya kiroho sio hivyo. Yanaweza kuwa maneno ambayo yamepangwa kwa kwenu nyinyi, unaweza kuona hivyo, lakini je, ulimwengu wa kiroho hayo maombi yanapita? Maombi sio maneno kwamba hata nitafute hivi ndio itasikilika vizuri kwa watu. Unaombea watu, wanaomba namna gani? Sijui kama unaelewa hili ndugu zangu. Kwa hiyo lengo zaidi sana ni kupenda kuonyesha kwamba ndani ya mafundisho haya ni namna gani kutumia usemi wa kiroho pamoja na maneno kama yanavyostahili kuwa. Haya ni mambo ambayo ni muhimu sana, sio kama hao wengine wanaosema nakubariki Mungu. No, hapana, sio hivyo. Mungu uliye mbinguni. No, hapana. Hapana. Baba, kwa nini umenisahau? No, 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 no. Hayo sio maombi. Unaomba, unajua ni nini unachokiomba. Unatumia usemi ambao uko sahihi. Na hicho ndio kitu ambacho kwa baadhi yetu bado tunakikosea, yani bado hatujajua ni maneno gani ambayo tunatakiwa kutumia, ni namna gani tunavyotakiwa kuomba, kuongea. Ndio maana mtakuja kuwaona hao wanaojiita kwamba ni Wakristo na katika dini zingine zote wakiwa katika kuomba, Utasikia wanamfokea Mungu. Hey Mungu, kwa nini hivi? Haya matatizo ambayo hey. Wanamfokea Mungu. Ni kama wa Pentecost. Wao wakianza kuomba hivi, wanagonga hata kuta kuku kuku kuku, firimbi, wengine wanalala chini, wanafanya yaani ni vurugu. Wanamfokea Mungu wao. Kwa nini wao nisikii? Ya amelala. Maana Mungu wenu huwa analala, kuna wakati lazima mpaka aje amshwe. Maana Zaburi inasema Mungu, kwa nini wewe umelala? Na tafsiri zingine Yehova, kwa nini wewe umelala? Kwa nini umelala? Ikiwa Mungu wenu amelala, lazima muamshe. Ikiwa mtamwamsha, mtaomba, mtakesha, hakuna chochote ambacho watasikia. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu ambacho mnachotakiwa kuelewa ni kwamba ni kujua ni namna gani ya kuomba, namna gani ya kuongea maneno ambayo ni muhimu. Utakuja kuona wao wanaoomba mambo kama hayo wanagonga sijui maukuta mambo mengine, hata majirani wanakosa hata amani. Wakati Biblia zenyewe wanasema kwamba iweni na amani na kila watu, sasa na kila mtu, iweni na amani na kila mtu, lakini wao wanasumbua hata majirani. Wengine ni ngoma ndiri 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 zinasumbua, hakuna hata amani. Na hivi ndio wanasema kwamba sasa jirani anapokuja kwamba wewe unanisumbua sana, ni mapepo hayo yanamsumbua. No. No, no. Ni moto. Moto wa Yesu huu ndio unamsumbua. No, hakuna moto wa Yesu, mnamsumbua tu. Natakiwa kuomba polepole, sio kusumbua, kupiga mateke, sijui mangumi. No, sio hivyo. Sio mnamfokea Mungu wenu ya lazima mnaweza mkafanya hivyo, lakini muache watu wawe na amani ndugu zangu. Kwa hiyo lengo ni kujua kweli. Lengo ni kujua kweli, maana ni kweli itakaowavusha, itakaotuvusha. Na baada ya kuvusha, lakini tunatakiwa sasa kuishi hiyo kweli ambayo tumeijua. Maana tatizo sio kujua tu kweli. Maana walio wengi watasema kwamba imani tumeshajua kweli, hii ni hivi. Ni vizuri kujua kweli, lakini unatakiwa sasa kuishi hiyo kweli uliyoijua. Hicho ndio kitu ambacho kinabaki. Na hichi ndio kitu ambacho tunaongelea zaidi sana kuhusiana na utakaso, kujitakasa, kuwa safi. Ndio mambo ambayo tunaongelea wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo ikiwa kweli hiyo tayari umeshaijua ni vizuri. Sasa inakuvusha. Unaanza sasa kuishi hiyo kweli. Na hiyo kweli inatakiwa iingie katika DNA, yani chembe zako ingie ndani ili ipate kukubadilisha. Ndio lengo, ndio kweli. Yaani watu wanapoangalia sema ndio fulani huyo, hai. Jamaa alifanya namna gani? Tayari ni mafundisho. Wale waliokujua sijui kipindi cha zamani wanapokuangalia wanasema, ndio fulani huyo, ndio huyo. Tayari ni udhibitisho wa kile ambacho umepokea. Anapokufanyia kitu kibaya au mambo mengine, anasikia namna unavyojibu, anasema ndio fulani huyo, tayari hapa nilikuwa tayari nimeshamalizika. Tayari hicho ni kitu ambacho ni muhimu. Ni vizuri zaidi sana kuwa tofauti. Yaani maana yake kwamba kweli inaingia ndani ili iende kubadilisha. Na ukibadilika kweli kweli. Hii ni siri nawaambia ndugu zangu. Ikiwa umeshakuwa mtu mpya, hai, hata kuje mtu ambaye anasema kwamba fulani wewe ulikuwa mwizi, sijui wewe ulikuwa mwizi, ulikuwa unafanya sijui ulikuwa malaya na mengine, mwambie huyo sio mimi. Mwambie, yani uwe serious na ujue ni nini unachokiongea. Unasema huyo sio mimi. Hapana, huyo hakukuwa mimi. No, huyo sio mimi tu basi unamaliza. Huyo sio mimi. Maana unafikiri jinsi nilivyo naweza nikafanya mambo kama hayo. Hadi watu wanachanganyikiwa wasema, ni kweli. Jinsi alivyokuwa na hivi. Watasema hivi. Na huyo sio yeye. Maana umeshakuwa mtu mpya, umeshakuwa mtu mpya, sio tena ule wa zamani. Maana umeshabadilishwa maneno yako ya kuongea, usemi wako, kutembea, lugha unayoitumia imeshakuwa tofauti. Nasema kweli kweli. Huo ndio ukweli ambao unabadilisha. Sio hizo kweli zingine ambazo watu wanapata kweli, wanasema ni kweli lakini wako pale pale. Ikiwa ni kutusi ni hivyo hivyo, ikiwa ni uzinzi ni hivyo hivyo, ikiwa ni kusengenya ni hivyo hivyo. Mambo yote wale wangali wanaifanya. Lakini wanasema kwamba ameokoka, sijui amepokea kweli. Hiyo ni kweli ya namna gani ambayo haiwavushi? Hampigi hatua mbele, hamwachi dhambi hata kama. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo ni kujua kweli, kuvushwa, kuishi kweli. Yaani kweli ingie ndani ya ADN, ndani ya chembe zetu, yani tubadilishe kabisa, icheze mchezo hadi inapoonekana wao.
Hicho ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo ni vizuri kujieleza kama watu wa kiroho, ndugu zangu. Tunajieleza kama watu wa kiroho. Ikiwa wewe unajua kwamba wewe ni prince, au ikiwa wewe unajua kwamba wewe ni princess, na unatakiwa kuongea kama princess a princess. Ndivyo ilivyo. Rais wa jamhuri kwa mfano akiongea, ataongea kwa namna ya tofauti na wale wanaoongea sijui, hey, we dogo kuja hapa. No, rais wa jamhuri hawezi akaongea mambo kama anaongea kulingana na wazi alio nao. Maana yeye ni rais, lazima anaongea kama rais. Yaani anatumia usemi mwingine kulingana na wadhifa alio nao. Na wakati sisi tuliokubali kweli hii ya Loba tuko bora zaidi sana kuliko wao wote hao. Ndio maana usemi wetu unatakiwa kuwa muhimu sana kuliko usemi wao. Loba anaendelea kujitukuza.